Dada, duka lako ni zuri sana.
Uzuri wa duka langu haukuhusu, we sema tu unataka nikuhudumie nini?
Ah, mimi ni mteja wako, huwa nakuja hapa mara nyingi tu. Je, unanijua mimi?
Sikujui, mbona ndo nakuona leo?
Mimi ni Jairos the Doni, Doni Mapesa, ndio mimi hapa.
Nashukuru kukufahamu kaka yangu. Ehe, hebu niambie basi, unataka nikuhudumie kitu gani?
Taratibu kwanza dada, kwani wewe unaitwa nani?
Du, we kaka, mbona msumbufu hivyo? Hebu niambie basi, unataka nikuhudumie nini? Jina langu wewe halikuhusu.
Ndio kusema tusifahamiane? Mimi hapa nimekuja, naweza nikanunua duka lote hili. Kwa hiyo wewe niambie tu unaitwa nani?
Kaka, siuzi tena basi. Naomba uondoke nifunge duka.
Basi ninaomba nikusindikize mpaka kwenu.
Asante, inatosha. Niache nitaenda mimi mwenyewe.
Nina usafiri wangu hapo wa pikipiki, nitakufikisha mpaka nyumbani kwenu.
Asante kaka, inatosha. Mimi pia nina gari langu, lile pale nitaenda nalo.
Ha, kumbe una gari, ni la kwako au la mtu mwingine?
Ni langu, alininunulia mme wangu, alinipa kama zawadi siku ya harusi yetu.
E, kumbe dada una mme, umeolewa?
Ndiyo, ninaye, yupo India, anamalizia kusomea udaktari.
Basi inaonyesha mme wako ana pesa sana mpaka alikupa zawadi ya gari zuri kama lile.
Wala sio pesa nyingi, lakini anatujali sana mimi na wanangu.
Kwa hiyo dada una mtoto kabisa. Du,
Mtoto? Sio mtoto tu, nina watoto wanne.
Watoto wanne na umri huo? Da, basi samahani. Shikamoo dada yangu. Hapo buku tatu labda nikanywe chai.